Ya wananchi, timu ya ubingwa ndio kipindi kama hiki. Kwa hiyo sisi hatucheki na wote. Yaani tumechafukwa sasa hivi, tumechafukwa. Usipotaka goli 8 njoo na wazee wafupi na mbuzi wengi. Ila ukija kichwa kichwa sio 8 tu. Kuna mtu atakuja kula 12. Mimi nitabiri. Kuna mtu atakuja kula goli 10. Kwa bado ingekuwa goli 2, naamini kwenye ile utabiri wangu ungekuwa umekamilika. Lakini bado mechi hazijaisha. Kwa hiyo tunaenda na JKT na ajitazame. Lakini sasa mimi nina swali moja. Huku kwenye CRDB Federation Cup, huyu jamaa atakuja huku kwenye finali au
Nani? Yes, anacheza na Singida, si ndio?
baada hapo baada hapo
Unamaanisha Simba. Kama atapita hapo na inategemea na nyie kama mtamtoa JKT, maana yake ni kigongo kingine hicho.
Sawa, ndo atufanye Yanga kashamtoa JKT kaingia finali, na yeye kashamtoa Singida kaingia finali.
Ana maana kwa hofu ni nani?
Atakuja aje?
Kwa hiyo unachoamini kwamba kama mtakutana fainali una wasiwasi Simba anaweza silete chetu.
Sije, yani mimi na wasiwasi msimu huu Yanga anaweza akapewa kombe kwa ushindi wa mezani. Kwa sababu wale wazee wafupi hawapo kila mara, si ng'ombe watakosa wazee wafupi. Sasa itakuwaje? Atatukimbia. Yaani msimu huu
Sio kama nyewe mtaweza mkakimbia pia.
sisi tuliwasubiri pale Benjamin Mkapa.
Hivi kati ya Simba na Yanga nani ambaye amekimbia?
Yeye ndo kakimbia. Bro, walienda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya hawa waliowatoa Waarabu Al-Masry.
Al-Masry.
Uwanja ule wa mechi walizuiliwa kucheza. Waligoma. Tuachane na hapo. Timu ya taifa ya Tanzania tulivyoenda kucheza na Morocco. Morocco walisemaje? Huu uwanja ni wa mechi tu, sawa. Kwa hiyo kanuni hizi zipo duniani kote. Je, Tanzania aligoma? Si alienda tukacheza tukafungwa. Sasa wewe kwa nini ugome? Na uwanja Jumatatu mtoka kucheza na Azam. Yanga mwaka mzima tujacheza pale Benjamin Mkapa. Wewe kwa nini ugome? Kwa hiyo yeye ndo kakimbia, kaeka mpira kwa pani, kakimbia kaona mbali. Na mimi niwapongeze waganga wa Simba waongezewe hela kwa sababu wamechungulia, wamesema bwana hapo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo cha msingi tafuta sababu ukimbie, ndicho ambacho kimetokea. Sasa huko kwenye FA kama atakimbia basi tutachukua tu kombe letu siku hiyo, tutapigwa tu makofi, tutaondoka, maana huko hawaji.
Swali la mwisho la kichokozi nikuulize Bwana Movich. Unawaona Simba wakivuka kwenda hatua ya fainali kuvunja rekodi yenu ya msimu juzi?
Rekodi yetu si kufika tu finali, rekodi ni kurudi na medali. Na ili uvunje rekodi ya Yanga ni kurudi na kombe. Sababu sisi Yanga msimu uliopita, misimu miwili mitatu nyuma kule tulifika finali, tukamfunga mtu kwenye finali yake Uarabuni pale pale, tukarudi na medali. Sio tu kurudi na medali, tukaalikwa Ikulu. Sio tu kualikwa Ikulu, Mama Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alifurahi. Sio tu kufurahi, tukampa na medali. Sasa na wao ili waweze kuvunja hiyo rekodi inabidi warudi na kombe.
Wakibeba kombe wanawezekana
Yes, wakibeba kombe binafsi watakuwa wamefanya kitu cha msingi zaidi kwamba tutapongeza.
utawapongeza.
Yaani mimi binafsi nitapongeza kwa sababu sisi tulienda na medali, lakini sasa hivi wao wamerudi na kombe. Ila sasa hivi siwezi kuwapongeza. Sasa hivi wanapiga makelele sana, si nafasi ya 4. Sawa, nafasi ya 4. Unacheza mashindano gani? Unacheza na nani? Yaani wewe nafasi ya 4 unacheza na mtu nafasi ya 30, nafasi ya 50. Yaani sasa na baba una mijuju yako huko umemka unashangilia kupata A E O U 10 ya 10. Watu lazima wajitafakari, wewe kama nafasi ya 4 sogea huku juu kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu tuendelee. Kwa hiyo so far sisi Dar es Salaam Young Africans tumefanya makubwa kwenye nchi hii na tutaendelea kufanya makubwa. Rekodi yetu iko pale pale na itaendelea kulindwa. Kwa hiyo wao kama wanaweza wafanye wafike mpaka kwenye finali warudi. Wakirudi na medali itakuwa hakuna jipya kwa sababu tayari nchini medali zipo, warudi na kombe kama wanaweza. Kwa hiyo mimi siwaoni popote. Mechi ya South Africa itakuwa ni mechi kubwa, atafungwa na hapa atafungwa, yani atatoka, tutatulia. Yani cha msingi mimi nazungumza siku zote, Simba ni kama mwenda azimu, anaenda umbali mrefu anarudi na makofi. Msimu ukiisha atampiga makofi. Bwana hongera, umetoka mwaka robo.